Hali gani? Karibu katika kurasa za mwisho ambapo tunakutana hapa kila siku ya Jumamosi pamoja na Jumapili kuanzia muda huu mpaka saa 2 za asubuhi. Karibu sana, bila shaka umeamka vizuri, usiku ulikuwa mzuri kwako, na kwa wale ambao kidogo ulikuwa na mang'amung'amu na ndoto ambazo hazieleweki eleweki, poleni sana. Lakini kwa wale ambao pia wakilala wakati mwingine wanaota vitu vilivyotokea mchana na usiku kabla ya kulala na mambo yako hayakuwa mazuri usiku wa jana, basi pole. Wakati mwingine ndo dunia ilivyo, na kama ni jambo la kimpira, huo ndio mpira ulivyo. Wakati mwingine unakuwa na ukatili fulani hivi sababisha kidogo kulala kunakuwa kugumu. Wengine pengine bado hawajaamka. Kwa wale ambao wamejiajiri wanaweza kidogo wakasogeza siku wakaenda hata kazini kesho kuogopa utani wa hapa na pale, lakini ndo mpira wenyewe jinsi ulivyo. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu kwenye kurasa za mwisho. Niko hapa na Michael Kashindi. Bwana vipi?
Namshukuru Mungu niko vyema.
Umeamka salama?
Wenye kazi zao kwamba wanasogeza siku, sio?
Una skip. Si umejiajiri mwenyewe. Bwana Mike, pamoja nawe, lakini vivyo niko na Charles Abel. Charles, vipi?
Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo yanakwenda?
Kama kawaida.
Mwalandi.
Niambie kaka.
Uko sawa?
Mungu anasaidia.
Muda sana sijakuona ukivaa shati la maua maua.
Leo nimevaa kwa ndugu yangu.
Kitu cha rose ujue hicho.
Ah, kabisa.
Rose ndo walidi eh? Lazima alokupa zawadi hiyo shati atakuwa jinsia tofauti na sisi. Bwana Nkini vipi?
Safi, mambo vipi?
Mambo yanakwenda?
Fresh.
Faustin, mwakilishi.
Niambie.
Mimi nakuita mwakilishi kwa kule unapotoka wewe, wewe ni mwakilishi.
Mungu ni mwema. Ah, kabisa.
Kwa sababu si watu wengi sana ambao tuko nao kwenye tasnia ya habari
Eh.
ambao wanatoka kule unapokaa wewe. Kwa kuanzia sasa hivi nakuita bwana mwakilishi.
Na mimi nakubali hilo jina.
Na ukirudi baadaye msalimie sana bwana Ujugu.
Mhm.
Sisi bado tupo.
Na yule sio babako.
Na hewa Ngosha.
Bwana Ngosha.
Bwana Ngosha bwana pia bwana msalimie sana.
Basi salamu zimefika.
Na barazani kwetu pia wasalimie pale.
Salamu zimefika brother.
Maana bwana mimi natembelea tembelea sana maeneo hayo. Japo si wasifiki kwa Mpalange, lakini huku kanisani kanisani huwa nafika sana.
Ehe.
Bwana tuanze kwanza na magazeti alafu tuje kwenye michezo yenyewe bwana. Mtoko wenye hebu waonyeshe kule wanasema.
Mtoko wenye nchi, kocha wa Makombe.
Mtoko wa
Hapo unajionyeshea wewe.
Najionyesha wewe sasa.
Hapo unajionyesha wewe.
Ngoja niweke hivi hapa.
mtoko
Mtoko wa wenye nchi, kocha wa Makombe apewa timu afunguka.
ndio.
Huyu kocha wa Makombe bila shaka ndo mwenye hii picha kubwa kabisa hapa, huyu bwana huyu kocha wa Makombe na
Mimi sioni hapo Michael. Mimi sioni.
uoni?
Ewa.
Okay, hapa huyu bwana ndo kocha wa Makombe kama ambavyo Mwanaspoti wamemwandika, mtoko wa wenye nchi.
Bwana Amrush nani
Kocha wa Makombe apewa timu afunguka. Yaani ile kupewa tu timu akafunguka. Sasa aliyofunguka mimi binafsi natamani kuyajua kafunguka nini?
uko ndani amefunguka nini? Na championi bana naona lilienda mitamboni mapema, bado Simba hajatambulisha kocha wenyewe. Hata wao nadhani wanaenda mitamboni bado, sema walipredict pengine
Hapana, sio kweli.
alikuwa tayari eh?
Kuna hata matokeo ya mechi kwa Yanga kuna.
Kuna watu wana roho mbaya. Umeona bana? Kwa hiyo kwisha habari yao ndo wametoka nayo championi kwa herufi kubwa kabisa. Kwa pembeni kule kuna habari ya Yanga kuhusiana na mechi ijayo. Gamondi ahidi shangwe kafu, mabosi Simba warejesha majeshi wamwaga mkwanja mzito. Hii ndio tunavyotaka sisi sasa. Yaani katika vitu ambavyo mimi huwa napenda ukisikia mabosi maana yake sio mmoja.
Mabosi
Mabosi maana ni wengi.
manake watu ni wengi na inaonyesha pia umoja, sio?
Kana kama wamemwaga mshiko wa maana.
Yanga boli Waarabu magoli.
Wamegawana eh?
Wamegawana Yanga boli Waarabu magoli, na hapa inaonyesha 3-0, lakini kuna maandishi yanaendelea, anasema yarudi kwa Chivaviro.
Ndio.
Sasa hapa inafikirisha, ina maana boli walilopiga jana halikutosha kuwapa magoli kiasi cha kuanza kumfikiria Chivaviro.
Labda wanamtaka kwa mkopo.
Watatusaidia hapa.
Chivaviro lakini kabla hata mechi ya jana anazungumza.
Neno yarudi kwa Chivaviro, maanake kuna namna kama walikuwa wameondoka afu wamerudi sasa kwa Chivaviro, yaani kama walikuwa wamemsusa afu wameamua kwa hali hii tunarudi.
Gazeti letu lile bwana Naandika winga Asec huyo Yanga, mashabiki kumshuhudia kwa Mkapa, Elie Mpanzu ajisalimisha Yanga, ajisalimisha. Haya, mkataba wampandisha mzuka Aziz Ki, Chivaviro igomea Kaizer, Simba Sports wakimbia Daula Nabi, Gamondi ang'oa Mido Mtibwa. Bana, magazeti ya leo yote kwa kweli, kwa namna ambavyo yanaonekana yote, mwelekeo ni mmoja tu kuhusiana na michuano ya kimataifa. Unaweza kuwa unapishana tu habari, lakini yote ni kuhusiana na michuano ya kimataifa. Faustin,
Naam.
kwa namna ulivyoangalia jana mechi.
Nimeangalia lakini kwangu mimi kwa mchezo wa jana nafikiri maoni yangu ni kama vile Yanga hawakuwaheshimu wapinzani wao. Yaani waliona kwamba hawa sisi tunawaweza. Wakati mpira wa sasa hivi ni mpira ambao unakwenda kwa malengo. Lazima umjue mpinzani wako yukoje na lazima umheshimu katika kila mchezo. Uwe nyumbani, uwe ugenini, inategemea na aina ya mpinzani wako. Kwa hiyo kwangu mimi jana naona kabisa pamoja gazeti limeandika hapo Yanga mpira wale jamaa magoli.
Belouizdad magoli
Kwa hiyo jamaa wale walikuwa na malengo. Inaonekana sana waliwaachia Yanga wacheze mpira na wanataka kuucheza, lakini wao walikuwa na target zao. Sasa matokeo ndio kama tumeyaona, lakini kama Yanga wangekwenda kwa namna ambayo walipaswa kuona kwamba sisi tuko ugenini na hawa jamaa pia wapo kwenye level fulani, pengine matokeo yasingekuwa haya ambayo tumeyapata sasa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi nasema Yanga kama vile hawakuwaheshimu wapinzani wao.
kabisa. Okay. Lakini wale jamaa kama walimsoma sana yao, akipanda tu wenyewe ndo wanaomba mipira nyuma yake kule.
Yaani ni kweli unachokisema. Mwanzo kipindi cha kwanza haikuwa sana. Kipindi cha kwanza ilionekana kama vile bado alikuwa anaweza kubato nao, sababu bado inawezekana uwezo wake wa pumzi bado ilikuwa inajitosheleza. Lakini kipindi cha pili hata ukitazama nafikiri ni goli la tatu Ile pasi imepigwa kwenye gepu ambalo kama angekuwa alikuwa ameshaondoka, sababu alikuwa ameenda kushambulia. Kama angekuwa amerudi na maana alikuwa anaweza kukava ile space pale. Lakini sababu alikuwa hajarudi, ule mpira ukapigwa kwenye ile gap. Na ukiangalia kuna pasi kama 4 au 5 zilipigwa kwenye njia ile ile, likawa zinashindwa tu kufika kwenye sehemu yake.
Okay.
Lakini ni kama alivyosema Fau kitu cha kwanza ya kwamba Yanga alienda nafikiri na matokeo ya nyuma ya kwamba huku mia away wanafanya vizuri, kwaona hapa ninaweza kufanya hivyo. Ukiangalia hata jinsi ambavyo kikosi kilikuwa kimepangwa, utaona kabisa ya kwamba Yanga alienda akiwa anaamini ya kwamba anaenda kupata ushindi, tofauti na matarajio ya wengi ambao wanaamini kwenye michuano ukishafika hatua hii ukienda away sana sana utatafuta sare.
Kabisa.
Yaani ukibahatisha kupata sare kuna kitu unakuwa umekichukua. Sababu kumekuwa na makadirio ya kwamba pointi 9 mpaka 10 mtu anakuwa ameshavuka kwenda hatua inayofuata ya robo finali. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanazikadiria sana zile za nyumbani kwao. Kinaona Yanga alitaka amalize biashara mapema. Ni kamari wakati mwingine hauwezi kumlaumu sana kocha kwa sababu timu imekuwa ikifanya vizuri kwenye nyakati kama zile. Lakini kuja ukiona pia jinsi ambavyo jamaa walikuwa wanacheza na Yanga walikuwa wanacheza, na ikawa ni surprise kwa Gamondi. Labda alikuwa hatarajii hivyo. Kipindi cha pili mambo yameshakuwa magumu. Akapunguza tena uzito pale pale katikati, akasema ngoja tuongeze tena spidi tutafute angalau magoli kwa sababu ndio kitu ambacho tunakihitaji sasa hivi. Hali ikawa mbaya zaidi pale katikati. Kutoka kwa Mudathiri pale katikati kukawa kuna kumeweka ule mzani umeinama zaidi kwa sababu mipira mingi iliyokuwa inatoka golini kwa Yanga na iliyokuwa inatoka golini kwa Belouizdad yote ilikuwa inachukuliwa na wapinzani. Kwa hiyo eneo kubwa lile wakawa wanacheza wao. Pamoja na kwamba Yanga wamecheza vizuri, lakini kwenye michuano kama ukishafika kwenye hatua ile mtu anaweza akakuachia tu. Ukacheza ukapossess and then akachukua pointi 3 akaondoka nazo. Ukishachukua pointi 3 kwenye football hamna kingine ambacho unaweza kukitafuta.
Watu waangalie mambo mengine.
Kwa
Molandi, kwa wewe ulivyotazama game pengine unaona bado namna ambavyo Yanga wanacheza wakiendelea hivi mechi ijayo na Ahly?
Ya, kwanza nianze kabisa niungane na waliopita nyuma, Faustin pamoja na Nkini. Lakini kwamba ni kitu ambacho mimi nilichokiona katika mechi ya jana, niseme kwamba tatizo moja kubwa sana ambako panalo jana Yanga kwenye umakini, poteza pasi. Ukiangalia mechi ya jana utamuona kabisa Mudathiri alikuwa anapoteza mipira mingi sana. Alikuwa anakaba vizuri, lakini sasa kwenye kutawanya mipira ile mtu asuka anakwenda kuwapelekea adui. Na sio huyo tu.
Angalia mechi ya jana, karibia wachezaji wengi sana wa Yanga jana walikuwa wanapoteza mipira. Utakuta wanapiga pasi, lakini mwisho wa siku pasi haimfikii mchezaji husika, inamfikia mpinzani. Mpinzani anakuwa tena ni shida kwa wao. Lakini ukiangalia wapinzani wao pasi zao ni chache sana. Sijaona kama jana amepoteza pasi kihivi, lakini kama utaona muda mwingi sana wao pasi zao wanapiga kwa umakini. Kwa sasa katika michuano kama hii hapo, mwisho wa siku umakini kwenye kupiga, yani kwenye kupiga pasi, kama unapopotea pale sasa inakuwa ni shida kidogo. Kuona kwangu mimi binafsi naweza kwamba umakini ni mdogo sana ambao uko nao jana katika kupiga pasi. Kwa hiyo utaona tangu Mudathiri jana, yani wengi sana ukiangalia wakati tunapoteza mechi ya jana, wengi sana wanaelekea Mudathiri. Na ni ambaye niseme kweli kwamba akapoteza mipira mingi sana jana. Lakini kwamba ni kutokana tu ni umakini wake ambao ni mdogo ambao uko nao tayari.
Chazi, kwenye mchezo wa jana, kwa namna ulivyotazama wewe, unaona pengine uchovu unaweza kuwa sababu na logistics za wachezaji kufika pale. Mtu kama Azizi akiingia jioni unaweza kuwa anafanya mazoezi ya mwishoni, alafu leo kwa siku ya mechi anaanza na anacheza dakika nyingi. Inaweza ikawa ni sababu uchovu wa timu ya taifa kwa wachezaji.
Ukiangalia kwa namna moja au nyingine Yanga waliathirika na ratiba hiyo ya kimataifa kulinganisha na wapinzani wao CR Belouizdad, kwa sababu kwanza opponent wao hawakuwa na namba kubwa ya wachezaji katika timu zao za taifa, katika kwenda katika timu za taifa. Kwa hiyo ina maana wao walipata nafasi nzuri ya kujiandaa, na bahati nzuri kwa CR Belouizdad mechi ilikuwa iko nyumbani. Kwa hiyo wao walibakia pale pale nyumbani, tofauti na Yanga ambao walikuwa na changamoto kubwa, kwa sababu baadhi ya wachezaji wao sehemu kubwa kikosi chao cha kwanza wachezaji walikuwa wame split katika nchi tofauti tofauti. Ukiangalia Ibrahim Bacca, Dickson Job, hawa kina Metacha walitokea East Africa, ambapo mpaka unafika Algeria kwa maana yake unasafiri kwa ndege mbili na lazima uende kwenye destination moja, yani maana yake safari yake ni ndefu sana ya kuunganisha.
Mpaka Uturuki alafu ndo urudi.
Ukija yes, bahati nzuri kwa kina Aziz Ki na kina Aucho na Diarra wenyewe, kwa sababu wao mechi zao zilikuwa zinachezwa pale pale Morocco, lakini miji ni tofauti. Kwa hiyo yani Yanga kupata nafasi ya kuseto na kikosi na kujiandaa vizuri angalau hata siku tatu za kukaa pamoja kama as a team. Lakini na pamoja na hiyo bado walijitahidi kucheza, yani hawakuonesha utofauti mkubwa kati yao na Belouizdad ambao walipata nafasi kubwa ya kujiandaa. Ingawa mimi changamoto ambayo nimeiona kwangu mimi na wasifu zaidi CR Belouizdad. Unajua wao waliheshimu Yanga, walijua ubora wa Yanga katika maeneo gani, na kwa sasa lazima tuwe wa kweli kwamba ukimtazama mtu kama Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli wamekuwa na impact kubwa katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo walichokifanya jana CR Belouizdad ni kuwanyima eneo kubwa la kucheza Max Nzengeli pamoja na Aziz Ki, na walijitahidi katika hawawapi nafasi, yani hawapi muda wa kutosha kufanya maamuzi, na ndio maana ukiangalia mtu kama Azizi jana karibia mashuti matatu au manne aliyopiga na babatiza watu, maana yake tayari watu wameshafika katika eneo la husika. Haraka. Max Nzengeli walimnyima nafasi ya kulisogelea lango lao kwa ukaribu. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana ni kwamba lese ya Yanga wali hawakuiheshimu Belouizdad, inawezekana ikawa hivyo, lakini kwa mtazamo wangu mimi nawasifu CR Belouizdad, waligundua ubora wa Yanga na wakaja na mpango ambao umewabeba.
Ndio. Sawa. Sasa baada kwenye gazeti la Mwanaspoti, Benchika tayari ameshatangazwa kwa wale ambao wanaweza kuliona gazeti kwa hapo, kwamba Abdelhak Benchika ambaye alikuwa kocha wa Usma USM Alger ambao alicheza na Yanga kwenye mchezo wa fainali kombe la shirikisho, timu ya Simba imemtangaza jana kuwa kocha mkuu. Bana, kocha mkuu anatangazwa jana, leo mechi.
Hii kimsingi sijui, lakini nafikiri ni kitu ambacho uongozi wa Simba wenyewe haukutamani hiki kiwe hivyo, kwa sababu maelekezo yao ya awali ilikuwa atatambulishwa wiki iliyopita, kwa maana ya Ijumaa, Jumamosi ama Jumapili.
Angetambulishwa.
Walisema mwishoni mwa wiki iliyopita, kitu ambacho hakikutokea, ambacho kimsingi kingeleta hueni kwenye timu kama angetambulishwa wakati ule, na pengine angekuja angekuwa na almost siku 4 hadi 5 ya kuona kikosi chake.
Hivi ni ametambulishwa tu au ameshakuja?
Bado hajafika.
Ala.
So kama bado hajafika katambulishwa, maana yake bado timu ipo chini ya Dan Kadena pamoja na Selman Matola. Kwa hiyo wana kitu cha kwenda kuonyesha hii leo, na kocha yeye atakuwa anafuatilia Anaona vijana wake ambao pengine atakuwa nao kwenye timu wana uwezo gani, anawapima kutokea hapa. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba ilikuwa inahitaji kuwa na head coach, lakini kwa sababu kwa mimi ambacho naamini ni kwamba kitu ambacho kilikuwa nje ya uwezo wa Simba, naamini kama angekuwa anaweza asingechelewa, angefika kwa wakati, lakini mwisho wa siku waliopo pia naamini wanaweza wakaucheza mchezo wa leo vizuri.
Sawa. Okay. Faustin, kunaweza kukaa kuna mechi mbili leo kwamba Simba na ASEC, Simba akitafuta matokeo, lakini benchi la Simba na lenyewe likitengeneza mazingira kwamba Benchika aendelea kubaki nao. Unaona hiyo, unajua zile anakuja bosi sasa, maana yule akija anakuwa in charge wa technical staff. Nadhani wenyewe pia wanaweza wakawa kuna kitu wanataka kufanya ili waendelee kusalia
Yes, ni sahihi kabisa, japo mpira wa sasa hivi umebadilika. Mara nyingi sana makocha ambao wanaajiriwa kwenye timu wanapenda kuja na watu wao ambao wanaamini falsafa zao na mbinu zao zinaendana.
watu wao.
Lakini hiyo inategemea na makubaliano ya pande mbili kati ya klabu na kocha mwenyewe. Hilo sana sana nitaona mimi ukiondoa kwenye benchi la ufundi, labda nitaangalia kwa wachezaji. Hii ni mechi ambayo kama kocha yupo, ni mechi ambayo kila mchezaji anataka aonyeshe kwa kocha mpya kwamba mimi na uwezo. Lengo ni kutaka kuendelea kubaki aidha kwenye kikosi cha kwanza au kuwepo ndani ya timu, kwa sababu kocha mpya anapokuja mambo mengi yanatokea. Akija kuna wachezaji ambao pengine anaweza akapendekeza kwamba mimi falsafa zangu naona Kabombe mimi anifai, nataka mtu fulani, labda nataka Nkini ambaye yuko sehemu fulani ndo aje. Kwa hiyo ni kipindi ambacho hata wachezaji wenyewe ni kipindi cha pressure sana kwao, kwa sababu hiyo ambayo nimekuambia. Wanataka kuonyesha uwezo kwa kocha mpya kwamba mimi uwezo ninao, niendelee kumshawishi, niendelee kubaki. Lakini kwa swala la msingi ni hatujui makubaliano kati ya benchi la kocha na uongozi wa Simba, nini wamekubaliana.
Wa Simba.
Ila tukirudi kwenye falsafa sasa hivi ya makocha wengi wanapenda kuajiliwa na watu wao ambao wanawaamini.
Okay, kwa upande wako Nkini, kocha ni CV yake ni kubwa.
Kwanza ni mimi niwapongeze Simba kwa hatua hiyo. Ni hatua kubwa kwa sababu ni kocha ambao unamuona ana uelewa mkubwa na soka la Kiafrika. Ukishachukua kombe la shirikisho ina maana kuna sehemu kubwa umepita. Lakini unamuona nafikiri kwenye CV yake amecheza, amefundisha mpaka Morocco pia. Kwa hiyo ana mafanikio makubwa kwenye timu nyingi ambazo ameenda. Kwangu mimi namuona ni aina ya makocha ambao juzi wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza hapa. Kwa tunasema kuna level ya makocha ambao sasa hivi wanastahili kuwa kwenye timu zetu hizi kubwa. Tulizungumzia timu ya Yanga, Simba, tukasema kwamba sasa hivi ukihitaji mafanikio kuna ukubwa wa makocha ambao unauhitaji kuwa nao. Sio kila kocha anaweza kuzifundisha hizo timu. Kwa hiyo nafikiri Simba walienda kugusa ile sehemu ambayo tulikuwa tunaifikiria sisi. Ndio eneo kama lile. Ukubwa wa kocha unategemeana na ukubwa wa kikosi pia, na maamuzi na ile nafasi ambayo mtampa ya kufanya kazi yake kwa uhuru. Kazi kwa uhuru ni pamoja na yeye kuchukua yale mapendekezo yake pia. Kama bwana sasa hivi namuhitaji fulani, namuhitaji fulani, namuhitaji fulani, basi muunge mkono. Kuwa na kocha tu kama mtakuwa hamumuungi mkono kwenye vile vitu anavyovitaka hakuwezi kusaidia chochote. Sababu mimi naamini kwenye makocha wengi wanaokuja na kipindi ambacho amekuja ni kipindi chake cha kuangalia kwamba napofika Januari nabaki na wangapi. Yaani nani ananifaa, nani hanifai. Basi kinachotakiwa kwa Simba ni kuhakikisha ya kwamba wanamuunga mkono kule ambapo anahitaji, ndio wanaweza kupatia hapo mafanikio. Lakini kuwa na kocha bora alafu ukawa na kikosi ambacho labda sio kile ambacho anakihitaji yeye, hakutaweza kuisaidia Simba.
Inashindwa kumatch. Osman Berkane, Difaa El Jadida, Club Africain, Belouizdad. Inaonekana kocha anafundisha timu ambazo si za madaraja ya kati, zote ni za madaraja ya juu. Maana kwa mfano kama hapa kati anafundisha Berkane ni 2022 nadhani toka Berkane ndo akaja, na ndo kipindi ambacho Berkane pia walikuwa vizuri kabla ya kuporomoka hapa katikati.
Iwe sehemu halisi.
Chaguo sahihi kwa ligi yetu, achana na Simba sasa. Kwa ligi kama ligi ya Tanzania kuwa na mtu mwenye CV ya kiasi hiki.
Yeah.
Nirudi tena nyuma ambao kama wiki iliyopita tulivyoongea na tulivyozungumza nafikiri wiki iliyopita na akiwa na Nkini naye kwamba ni kocha ambao ni wa daraja la juu. Tukizungumzia kama ligi ya Tanzania sasa hivi, ukiangalia ligi ya Tanzania sasa hivi ipo ni bora sana. Bora sana, na hata na timu ambayo unakuja kuifundisha nayo sio timu ndogo, ni timu kubwa Simba. Sawa? Kwa maana ni CV yake nafikiri inatosha kabisa ni kufundisha timu kubwa kama ni ya Simba. Level ya Simba unajua kuja kuna kitu kwa watu hawafahamu. Level ya Simba sasa hivi ilipofikia na level ya Yanga sasa hivi ni level ambazo tofauti kabisa, ambavyo zile kwamba jinsi inavyozungumzwa nje ya Tanzania ni tofauti kabisa. Kwa hiyo sasa nafikiri kwa sasa ilipofikia ni twende sasa juu zaidi. Zaidi hapa ambapo ilipofikia, maana kwa maana kuchukua makocha wa design kama hiyo, kama kina Benchika. Mzee Benchika, mzee hata Miguel Gamondi, kaondoka Nabi akupo Yanga anafundisha, kaondoka Nabi kaondoka akiwa na CV yake kubwa sana ndani ya Yanga. Nafikiri na ametambulika zaidi, na ndio maana kapata kama hata na timu ambayo ipata kwenda kufundisha sasa hivi ambayo ni timu nao yenye CV kubwa. Kwa hiyo wameona kwamba Yanga matokeo yao waliofanya msimu uliopita ni performance ni nzuri, wamefika mpaka hatua finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo ndio maana kama kumchukua. Kwa hiyo niseme kama ni kocha ambao wa level ya juu sana sana sana, mwenye CV kubwa sana. Narudi tena nyuma tena kwamba sasa mwisho wa siku kwamba anaweza kuwa kocha ni mzuri, wachezaji sasa quality ambao je atakuta ni ile ile ambao anaotaka yeye kocha.
Sasa kwenye hilo pengine Chaza tusaidie. Tumemzungumza vizuri kwamba ni kocha ambaye mkubwa na Simba ama vilabu vyetu vya Tanzania kwa miaka mingi vimekuwa vikileta makocha ambao mara nyingi wamekuja kuja kupatia mafanikio hapa, ndio wanaenda kupata timu kubwa. Tumeshuhudia hivyo mara kadhaa kwa Simba. Awamu hiyo amekuja kocha mkubwa ambaye anakuja kufundisha Simba ambao pia ipo kwenye level kubwa. Kwa mantiki hiyo kuna win-win situation, sio? Kocha ni mkubwa na Simba pia ni kubwa. Kwa mantiki hiyo tutarajie kwa namna yoyote ile kwamba kunaweza kukawa na mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Simba, hususan kwa wachezaji waliopo Simba, mfumo ambao wanacheza, unafikiri una switch na kila ambacho falsafa ya kocha
Kwa bahati nzuri Simba wanamchukua
Benchika.
Benchika.
Benchika, Abdihak.
Benchika kwa muda ambao kwanza wanaenda katika dirisha dogo. Lakini kwa swali ambalo umeniuliza, mimi binafsi siamini kwamba mabadiliko makubwa yatakuja kwa haraka ndani ya timu, kwa sababu tayari timu iko katika mashindano na huwezi ukafanya mabadiliko makubwa.
Bana, tutarudi kwako tena Chazi, inaonekana maiki yako kidogo haiko sawa sawa. Wataalamu wetu wataenda kuiweka sawa. Turudi kwa Faustin pale. Inaonekana bwana wamekutana wakubwa kwa wakubwa, hakuna wa kumkuza mwenzake, tofauti na miaka ya nyuma. Anakuja kocha anakuwa mkubwa kupitia Simba na Yanga. Wakati mwingine kocha anakuja mkubwa kuliko timu, anaondoka kidogo na maneno ya kejeli kejeli, unaona unakumbuka. Ameshakuta pande zote mbili. Lakini wakati huu unaonekana Simba ameamua kulevel sasa kwenda na mtu wa level yao.
Ni sahihi kabisa, na hii yote inatokana kama alivyoongea Wilbert Molandi kwamba klabu zetu hizi ambazo sana sana zinashiriki sana mara kwa mara mashindano ya kimataifa zimefika level ambayo angalau hata makocha huwa wanaziangalia. Unajua kipindi cha nyuma ilikuwa ngumu sana kocha mwenye CV kubwa kuja kwenye timu zetu kwa sababu bado zilikuwa ziko kwenye low profile kabisa yani. Yaani mtu kocha unampa nafasi kwenda kule, kwanza sio tu mshahara kama nitalipwa, lakini pia anaangalia je, hii timu quality yake itanifanya, kwa sababu makocha nao wanaangalia kwenye kujenga CV zao sana sana. Kwa hiyo sasa hivi tulipofikia ni level ambayo 50-50, huyu ana sauti na mimi nina sauti. Kwa hiyo wakikutana, klabu inampa kocha malengo yake, bana, sisi tunataka tufike huku, sawa bwana, na kocha naye anasema bwana, kutokana na hiki nataka mimi nifanyiwe hivi. Kwa hiyo wakimalizana pale ndio nafika sehemu mambo yakiwa mabaya, kuna mmoja anafanya maamuzi yake kwamba bwana, mimi tulikubaliana hiki, akijatokea basi tuachane tu, kila mtu aendelee. Kwa hiyo tumefika kwenye level ambayo angalau sasa hivi tuna uwezo wa kubato na hao makocha wakubwa.
Okay.
Yes.
Bado tuende kwenye mechi ya leo eh. Unajua Simba anacheza leo alasiri eh. Benjamin Mkapa pale, bonge moja ya game, moja kati ya michezo ambayo kwa kweli watu wengi sana wanaisubiri kwa hamu kuona nini kitatokea kutokana na matokeo ya jana, lakini Simba pia wakuwa na matokeo mazuri kwenye ligi, kwa hiyo wengi wamekaa kimtego mtego hivi watashinda washindi, au kama huko upande huu basi unabaki tunashinda au tunatoka tutoki. Mechi imekaa kimtego mtego sana ingine kwa mashabiki, kwenye mioyo ya mashabiki yani haijakaa wale tunawamudu, lakini timu mbona kama yani imekaa 50 kwa 50 kwa mimi ninavyoiona.
Unachokisema ni sahihi na unafuatilia kwenye jinsi ambavyo mashabiki wa Simba wana mwamko na hiyo mechi. Yaani tofauti ya mechi hii na mechi zingine za nyuma, mwamko wake unauona ni mdogo. Moja ya kitu ambacho Simba walipata ni msemaji. Kuna wakati huwa anakuwa mkweli. Yaani ukimsikiliza Ahmed wakati mwingine una enjoy anachokisema kwa sababu anazungumza uhalisia. Yaani anaonyesha kwamba ni mtu ambao huku mtaani anazunguka kwa anaiona ile picha. Na amekuwa mzuri sana wa kuzungumza kwenye hii wiki kuelekea kwenye mechi yenyewe. Mashabiki wa Simba mioyo iko down, ni kweli, wala hata halina ubishi. Na inawezekana jana usiku mimi baada ya mechi ya Yanga kumalizika nilijaribu nikasema ngoja niingie kwenye mitandao nione ni nini. Unaona kama vile kuna sehemu baadhi ya mashabiki walikuwa wanatafuta sehemu ya kutolea yale ya kwao walionayo moyoni. Yaani baada ya mechi ya Yanga kuisha ukaona kama vile mashabiki wamefarijika ya kwamba bana wanafarijika na kile yale matokeo ya Yanga, lakini ukitazama ni mechi ambayo mashabiki wanasubiri mechi ishe.
Angalau
Yaani ikishaisha hii, aidha Simba wataamua kuwarudisha mashabiki wao kuwa na moyo mmoja, kwa sababu sasa hivi kuna ambao wapo kweli wataiunga mkono timu kwa 100% Wengi wako wengi sana, lakini kuna wachache wale ambao bado wanachungulia kuona nini kitatokea, yani bado hawajiamini amini.
huwa hakosekani.
Lakini matokeo ya mechi hii sasa ndio yatawarudisha wote kurudi kwa 100% kuona ya kwamba timu yetu ina uwezo wa kuvuka hapa kwenda mbele zaidi. Na watakaoweza kuwapa nafikiri ni wachezaji. Wachezaji wao lazima wabadilike kuwaonesha kwamba sasa hivi tumesharudi, kuwaonesha kwamba hii ndio Simba ile ambayo tunaitambua. Endapo Simba wakifanya vibaya leo, kitu ambacho mimi sikitarajii, yani naamini ya kwamba michuano hii Simba wana experience ya kutosha wakiwa hapa nyumbani, wana uwezo wa kufanya vizuri. Wakifanya vizuri leo ndo daraja lile linakuwa limeshabadilika sasa. Yaani kama lilikuwa daraja la miti sasa linakuwa la chuma. Kwa hiyo watapita, mashabiki watarudi kuwaunga mkono. Kitu kikubwa nafikiri ni wenyewe kukubali ya kwamba Kadena amezungumza vizuri. Amesema kama mashabiki wasiniache mwenyewe, yani ya kwamba mimi mmenipa timu basi na nyie mniunge mkono. Nafikiri tumekuwa tukiwaona timu zetu nyumbani mara nyingi zimebebwa sana na mashabiki. Na mimi kwa nafasi hii yani nilikuwa natamani nione asilimia angalau 80 au 90 ya mashabiki wamejaa kwenye uwanja wa Mkapa kuwaunga mkono Simba bila kujali matokeo yale ya nyuma. Nafikiri uwepo wao unaweza ukaongeza kitu kikubwa sana. Kuna swali uliuliza mwanzo kuhusiana na kocha. Ukasema kwamba sasa hivi ni kocha mkubwa na wachezaji leo ni nafasi yao kweli, wala hata halina ubishi ya kwamba kwenda kumuonesha kocha kwamba bwana sasa hivi wewe ukija mimi nipo hapa, mimi ndo legendary kwenye nafasi hii hapa.
Ukija bana mimi nipo.
Lakini naamini mimi kwa jinsi ambavyo nimefuatilia kwa yule kocha, ni wale makocha ambao Chazi anasemaga ukizingua na mimi nakuzingua. Yaani sio kocha yule ambao anataka sana ana ule upole wa kupitiliza. Ni makocha ambao wanataka CV zao zikue. Kwa hiyo nafikiri ni nafasi kwa wachezaji wale ambao wapo kumuonesha kocha kwamba na sisi tunataka CV zetu zikue kupitia wewe. Kama umeshakuwa mkubwa umechukua shirikisho, basi na sisi tuende tukachukue ligi ya mabingwa au tufike nusu finali.
Wakati mwingine bana kocha mpya akija bana inakuwa kiama kwa watu. Unajua, kuna watu ndio wakapewa mkono wa kwaheri tena.
Nafikiri
Mara kuna mawili, kuna kiwango matatu. Kiwango cha mchezaji kinaweza kikamuondoa, mfumo wa mwalimu kuonekana wewe haufiti, lakini cha tatu hiki bana kiko sana dunia nzima.
yeah, kweli au fit.
Kocha huwa anakuwa na wanaye. Yaani bana mimi ni kijana fulani nikamweka pale na fulani akasimama pale, watanifanyia kazi. Sasa wewe ambao unacheza hizo nafasi
Jipange.
Lazima ufanye kazi ya ziada kuonyesha kwamba unawaleta hao, lakini bado mimi naweza kupenya mbele ya hao.
inakuwaga ngumu hiyo.
Inawezekana, lakini inawezekana.
Kweli.
Kocha anakuja na wachezaji wake, lakini anakuja kuona mziki huyu jamaa.
Labda wanaoleta wamwangushe. Anaitwa nani? Kuna baada ya kuondoka goalkeeper wa Yanga Obren Sikovic, alikuja kipa mwingine mdogo mdogo. Ivan bwana.
Ivan kali kadogo kale. Walikuwa na Beko.
Kocha akapambana pambana amweke, akamweka mechi moja hiyo do.
Kumbuka ilikuwa mechi ya Azam na Yanga. Azam wanajenga uwanja, kwa hiyo uwanja wao nyumbani ni Mkwakwani. Aliumia Beko, sasa akatakiwa kuingia dogo. Ilikuwa mtihani. Sijui kama unakumbuka hiyo mechi. Sasa kipindi kile ilikuwa inatangazwa.
Tuna kumbukumbu.
Mimi nilikuwepo Tanga ile.
Unakumbusha mbali sana. Yule Ivan alikuwa yani walikuwa na kina Tegete na kina Ngasa. Ilikuwa kuna mechi moja iko sikosei mechi hiyo.
Nkasa alikuwa yuko Azam.
Beko na basi no, ilikuwa ni Tegete sikosei. Ilikuwa mechi inakaribia hivi, sikosei mechi hiyo Beko yuko anasema anaumia, kaumia hawezi kucheza sio na nini. Hotelini sasa. Ivan kaambia unaanza. Ilikuwa mechi ya Simba Game ya Simba. Akaambia bwana Ivan leo unaanza kucheza unadaka wewe. Sasa kule mtoto Tegete kama mshaamka njoo fanya warm up kwenye vyumbani hotelini, anakimbia anafanya warm up. Usiku.
Mechi kesho.
Mechi kesho.
Wapige makofi.
Inafanya warm up.
Yule alikuwa mdogo sana. Yule nadhani yule alikuwa ndo katika tunasema watoto wa kocha.
Alikuwa mdogo.
Lakini wakamwangusha kocha wao.
Mtoto wa kocha
Unamuona kocha Benchika akija na wanaye kwa kumfanyia kazi.
Yeah, of course hilo liko wazi kabisa kwa sababu gani unajua kwamba kila kocha
Maana tayari Ayubu amekuja, kwa hiyo si ajabu mchezaji kutoka tena Afrika Kaskazini kuja.
ndio maana nasemaje kwamba mwisho wa siku kwamba yani kila kocha kwamba yani hata ligi ya Tanzania hapa, hata makocha wa ligi hawa, hata ligi championship sawa, yani unamchukua kocha mpaka kwa championship mwisho wa siku na yeye kwamba mimi nimekuja lakini mimi na watu nataka nifanye nao kazi. Yani ni somo hata ligi kuu bara vile vile. Sawa, mfano mzuri hapa Katwila kaenda hapa yuko Mtibwa, lakini na vijana wake kuna kumbuka kati Katwila anatoka Mtibwa na kwenda EF. Kuna vijana alikuwa nao kule. Sawa, Kabaya sikosei, Kabaya si nani kule Baba Baya.
Mimi nadhani amemwacha kule nani Baba Ubaya.
Kule kuna steka mmoja Mtibwa kwa ameenda naye kule.
Yuko Kibaya.
Kibaya hii Jafari ameenda nao wale wote.
Jafari.
Kwa hiyo naamini kabisa hata Ilamvia naye aliondoka naye. Ushaona? Kwa hiyo mwisho niseme kwamba yani hilo liko wazi kabisa. Labda tu ni shida ya kuja hapa kwamba swala zima labda la dau labda la usajili kidogo atakubisha, lakini kwa maana kwamba kuja nao ni lazima aje nao. Hakuna kocha ambaye anataka anakuja kuja kwenye timu afundishe ili apate matokeo mabaya. Hakuna.
Kwa wenetu kazi wanayo.
Ni lazima. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba hapo kwamba kujituma kwa mchezaji na kupambana kwa mchezaji ndio kunafanyaje kunampa nafasi yeye. Kwa hiyo naamini kwamba mechi ya leo ndio kunafikiri kocha hata kama hajafika hapa nchini, lakini mechi lazima atakupa na concentrate kuiangalia mechi, kujua mchezaji yule yule yuko vipi, yuko vipi, yuko vipi, yule yuko vipi tayari. Kwa hiyo ni lazima ataangalia pale, na hata mechi inayofuata hata kama akija yeye ni ngumu sana kubadilisha timu moja kwa moja haraka, ni kwamba itoe timu moja kwa moja tena anavunja timu ile, toa kule, toa Kapombe, toa Shabalala, haiwezekani. Lazima atatoa mechi kama mbili tatu angalie, baada hapo atabadilisha timu.
Kwa sababu hiyo sasa ya kwamba kocha atakuwa anaangalia na wachezaji watakuwa na shauku kubwa ya kumwonyesha mwalimu kwamba mimi nipo Simba na nafanya hiki na hiki na hiki. Unafikiri inaweza kuathiri mpango wa leo wa mwalimu Dan Cadena kuelekea mchezo wenyewe, kwamba mchezaji mmoja mmoja, kila mmoja anataka kuonyesha kitu ili bosi atakapokuja amuone na kumweka kwenye kikosi chake?
Na maana mechi leo muhimu sana. Kuendelea furaha ya jana usiku unamalizia leo mchana.
Endelea.
Endelea tu.
Kwangu mimi nadhani Simba wamejiandaa na hii mechi kwa siku kadhaa nyuma. Kwa hiyo kocha Cadena tayari ana mipango yake kuhusiana na hii mechi. Ninaamini au nataka kuamini kwamba Cadena katika kuiandaa mechi wala hajaangalia kocha gani ambaye anakuja. Naamini hivyo.
Yaani hoja yangu ni kwa mashabiki, kwa wachezaji.
Mchezaji.
Wachezaji ndio nakuja kwenye hiyo point.
Wanajua kwamba baada ya mechi hii kwenye benchi la ufundi kocha mkuu hatakuwa Dan Cadena, maanake hatakuwa na decision kubwa kiwango hicho.
Ndio nimesema
Je, wataenda watacheza kwa mfumo wake, kwa maelekezo yake, ama watakuwa nacheza kwa uwezo binafsi kujaribu kumwonyesha kocha kwamba ajaye kwamba sisi tuna kitu ama mimi na kitu fulani?
Ndio nasema hivi kwenye mpira kocha nani Abel atanisaidia. Kwenye mpira ukisema ufanye yale ya kwako pasipo kufuata mfumo wa mwalimu, maelekezo ya mwalimu, unaweza kutoka nje ya mstari. Na hii ikawa shida sana kwako kuelekea kwa ujio wa kocha mpya. Si ndio? Kwa hiyo kwa mchezo wa leo wa Simba, ninaamini kabisa wachezaji watacheza katika mtiririko wa ule kocha ambao wanataka. Isipokuwa advantage yake watu wanaweza wakatoa zaidi ya kile ambacho tunakitegemea kukitoa, kwa sababu kuna ujio wa kocha mpya. Na ndio maana nikasema kama kocha yupo au kocha anafuatilia huo mchezo, kila mchezaji anataka, lugha yetu tunasema yuko tayari kujivunja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza anaisaidia timu, lakini cha pili Ni kumuonyesha huyu anayekuja kwamba mimi nipo pia. Yaani unajaribu kumshawishi kocha kwamba hata utakapokuja bado unifikirie mimi Bwana Michael Kashinde kwamba nipo katika hii nafasi. Kwa hiyo ninaamini kabisa, sidhani kama wachezaji wataenda mbali zaidi ya yale mafunzo ambayo Kadena amewapa.
Sawa sawa bana. Mimi nina jambo moja kwa mashabiki wa Simba nizungumze nao kabisa. Bana Switch, hebu weka picha yangu mimi nizungumze nao. Niwaambie kabisa kwamba kuna msemo wa Waswahili wanasema unayokota naye kuni ndio utakayeota naye moto. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, katika nyakati kama hizi wale ambao watakwenda uwanjani hao ndo wana Simba. Yaani kama katika kipindi kigumu kama hiki na wewe ukaenda kuishabikia timu yako, basi wewe unakuwa Simba kweli kweli. Lakini kama unasubiri tu Simba washinde magoli mengi na wewe ndo uanze kurudi tena, nadhani ushabiki wako kidogo una mashaka, una tatizo sehemu fulani hivi. Kama utakuwa ni shabiki kwa upande wa raha tu, yani wewe ni unasubiria raha peke yake, lakini timu ikipoteza na wewe unapotea, hiyo haiwezi kuwa sawa sawa. Tumemisi sana kuona kwenye peji za Simba sold out, sijui mzunguko sold out VIPA. Tunakosa kwenye mechi kama hii na ni kubwa. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya wewe shabiki wa Simba. Hebu changamka kidogo. Lakini pia niwapongeze Simba hususan mzabuni wao wa jezi, niwapongeze kwa zile form 6. Zile form 6 nimeziangalia zile, ule sasa ndo mtoko. Zile ndo mtoko. Jezi nzuri lakini zile form 6 bwana. Yes, pale penyewe nadhani Comrade Charles Abel umeweza kuona bwana zile form 6 kwa kweli mimi nimezikubali sana. Sina shida sana na jezi lakini unajua sisi wanaume bwana tuna tabia yetu moja. Yaani tuna hulka moja dunia nzima. Ukiwekewa wadada 10 ukaambiwa bwana wote warembo, ukaambiwa chagua mmoja. Utamchagua mmoja lakini utakuwa roho inakuuma kuhusu wale 9 waliobaki.
Bora maanisha nini kwa mwanangu?
Kwamba ningepewa nafasi ya kuongeza walau mmoja, ukishaongeza pia.
Yaani kweli wote wazuri, unatakiwa uchague mmoja. Kwani utachagua mmoja ila roho inakuuma 9 ujue yani.
Yeah.
Afu kama yule upande ule.
Yaani
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ndio limenikuta kwamba ile form 6 sina shida na jezi ya Simba kwamba ni sijui nini, ila ile form 6 ile mwanangu mtoko kweli wa taifa ule.
Chezi kafurahi sana. Chezi kafurahi sana. Chezi kafurahi sana hao watu 10 alafu unaacha unachukua moja moja 9 kafurahi sana. Kama kiwa maeneo yake vile kana muona ni.
Yeye comrade, niambie kwa namna ulivyoona, nadhani ni biashara nzuri kwa zile form 6. Nadhani kwenye jezi kidogo kuna A B C D E F G, lakini kwenye zile za kuvaa utoke uende sehemu, mimi nimemkubali sana pale. Jamaa akapambana sana Sunderland.
Unajua Kabombe, mimi kitu ambacho kinanifurahisha zaidi ni kwa namna gani ambavyo watu wameona umuhimu wa brand, wa nembo. Yaani kuna watu, kampuni zinaona sasa hivi kwamba zinaweza zikatumia nembo hizi club zetu kufanya biashara, lakini pia kufurahisha watu.
Yeah.
Unajua shabiki Tanzania watu walikuwa wanatamani hivi vitu lakini walikuwa wanavikosa. Because kuna tunasema preferences zinatofautiana. Kuna mwingine anapenda kuvaa jezi lakini naye anatamani kuvaa hii nini hizo
Nembo.
Form 6 hizo.
Form 6.
form 6.
Form 6.
Kuna mwingine yeye anapenda tu kujifunga utando wake skafu. Sasa zamani fursa kama hizi zilikuwa hazitumiwi vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi siendi mbali na hicho ulichokisema kwamba wamejitahidi
Sawa sawa. Okay. Bani Charles Abel akizungumza.
Pengine kwenye kile ambacho ulikizungumza awali kuhusiana na mashabiki.
Cha 10 kwa mmoja.
Kuhusiana na mashabiki.
Mashabiki okay.
Binafsi ninachokiona na ninachoamini kwamba ukiangalia sasa hivi kumekuwa na timu nyingi zinakuja kucheza Tanzania, sio? Za vilabu, timu za taifa zinakuja kutumia Tanzania kama eneo lao la nyumbani.
Burundi na Gambia wamecheza hapa mechi za
Yeah. Hii nafikiri haijaja kwa bahati mbaya. Hivi vilabu Simba kuna namna wamechangia. Yaani kafu kuleta hata michuano hii mikubwa, kuna namna hivi vilabu vimechangia. Ni kwa sababu ya ule umati wa watu ambao wanakwenda kuangalia ile mechi.
uwanjani.
Yaani mechi hii inaisha, mechi inayofuata, mechi ya wiki hii, mechi ya wiki ijayo, mashabiki wamejaa. Sasa ile kwenye football ndo kila kitu. Yaani football wanakwambia bila mashabiki bado haijawa football yenyewe. Na ndio maana kwenye wakati wa corona hata wachezaji wenyewe walikuwa wanakuambia kwamba kucheza mpira bila mashabiki ni kazi ngumu sana. Lakini kwa sasa hivi sisi hamasa imetubeba kwa kiwango kikubwa. Na ukiangalia hivi vilabu au mashabiki wanapoenda kusupport hizi timu, support yao inazisaidia kufika mbali. Zinapofika mbali zaidi, kuna vitu wanarudi kunufaika mashabiki ambao ndo wananchi wa Tanzania. Kwa mantiki ya tunasema multiplying effect, sio? Maanake kuna timu nyingi zitaendelea kuja. Simba kadi anavyoenda juu zaidi, robo finali kapenya, kaenda nusu finali, kaenda finali. Maanake kuna timu nyingi zitakuja kucheza Tanzania. Kuna mahoteli wengi yatanufaika, kuna mashabiki wengi ama Watanzania wengi watauza bidhaa zao siku za mechi na siku za maandalizi kuelekea mechi hiyo. Kwa hiyo ni lazima, ni muhimu kwa mashabiki wa Simba kwenda kuisupport timu yao, vivyo hivyo kwa mashabiki wa timu nyingine, kwa sababu hii ndio kitu ambacho naweza kusema ni identity ya kwetu. Hii ndio inatutofautisha Tanzania, soka la Tanzania, soka la Kenya, soka la Uganda, kwa namna ambavyo tunakwenda kuzipa hamasa timu zetu, na hiyo hamasa ndio ambayo inachangia pengine kwa namna moja ama nyingine hata viongozi kuona mashabiki wanakuja kwa wingi, wanaangalia mechi, wanaona kabisa hapa uongozi hamja huyu mchezaji, huyu mchezaji. Kwa hiyo hata sauti yao inakuwa na nguvu kwa mantiki ya kwamba napokwenda kwenye usajili uongozi wanafikiri okay, hapo mashabiki walikuwa wanasema sana kuhusu mchezaji au namba hii.
Ngoja nikueleze kitu kimoja kuhusu nguvu ya mashabiki.
Kwa hiyo kuna namna wanaongeza ubora.
Pengine Faustin Nkini na Moland wanaweza kusaidia. Ni kwamba pesa nyingi ambazo zinaingia kwenye mpira kwa sasa ni kwa sababu ya mashabiki. Yaani TV rights kwa sasa ndio inaongoza kwa kulipa pesa nyingi duniani kwenye ligi yoyote. TV rights ndio inaongoza. Kwa nini inaongoza? Ni kwa sababu na wenyewe wanaolipa wanategemea subscriptions, wale wanaolipia visimbuzi vyao.
Visimbuzi ya.
Kwa hiyo wanaolipia kisimbuzi ni mtu wa mpira.
Kweli.
Anatamani kuiona timu yake. Kwa hiyo pesa nyingi zilizotoka kwa ule mwekezaji kwenda kwa shirikisho husika, ni hiyo pesa ni imezunguka. Kwa sababu huyu amecollect kwa wao waliolipa malipo ya mwezi, na yeye anachukua fungu anapeleka kwenye shirikisho, shirikisho linapeleka kwenye vilabu.
Anapeleka kwenye shirikisho, anapeleka kwa vilabu.
Kwa mzunguko, umeelewa hapo? Lakini pesa nyingine ni kwa kit supplier. Wao unasikia wana Nike, wana Adidas, wana Puma, sijui wana Reebok, sijui wana nani. Yule anategemea mtaji wa hiyo timu kwenye mashabiki, kwamba mimi nakupa kiasi kadhaa, lakini mimi hii bidhaa yangu hii nitaiuza kwa mashabiki, pesa yangu itarudi.
Kwa mashabiki itarudi
Kwa hiyo pesa zote zinazoingia kiudhamini kwenye mpira zinatokana na mashabiki.
mashabiki
Kwa hiyo kama unatamani timu yako iwe na wadhamini wengi, inabidi uhudhurie sana uwanjani ili kuwaaminisha hao wanaodhamini kwamba hii timu ina mtaji.
kabisa
Chazi, kwa sasa nadhani mic yako iko sawa. Iko vizuri eh?
Niko vizuri.
Iko sawa sawa. Zungumza bana na mashabiki wa Simba wale ambao kidogo unaona kama wako nusu nusu, sijui niende leo, sijui nisiende leo.
Mwanzoni kuna hoja nzuri sana uliongea kwamba shabiki anakuwa na timu muda wowote, na lazima Watanzania tuelewe kwamba hii sio kwa mashabiki wa Simba tu, kwamba kuna nyakati mbili katika mpira. Kuna nyakati ya furaha na kuna nyakati ya huzuni. Yaani hakuna timu duniani ambayo haijawahi kupitia hizo nyakati mbili. Kwa hiyo hata mashabiki, na ndio maana leo unaweza kuona, mimi natolea mfano tu timu yangu ambayo naishabikia Arsenal.
kabisa.
Hamna timu katika miaka hivi karibuni iliyopokea vipigo vikubwa kulinganisha na Arsenal. Yaani katika EPL, katika ligi ya England, Arsenal amefungwa 10 na Bayern Munich mechi mbili, yani nyumbani na ugenini, huku tano huku tano.
Nakumbuka.
Arsenal alifungwa 8-2 na Manchester United. Arsenal amefungwa 5 na Man City hivi karibuni tu. Arsenal alipigwa 5 na Liverpool. Alipigwa 5 na Chelsea. Lakini leo hii tunazungumzia Arsenal ndio timu ambayo inaongoza kwa kuuza tiketi za mechi, yani za kuingia uwanjani kwa gharama kubwa zaidi kuliko klabu nyingine yoyote.
Yaani hebu vuta picha kwa mfano ndo Arsenal ingekuwa Tanzania. Sio, unanielewa? Lakini kwa nini? Yaani bado watu wanaamini kwamba huu ni mpira. Yaani football yani ndio iko hivyo. Na tukisema sisi tusiende uwanjani, maana yake hawa wachezaji wazuri tunaowahitaji watapatikana vipi kwamba sisi bila watu kulipa hivyo viingilio, timu ipate hela, ipate wachezaji wazuri, tuepushe na hivi vipigo vipigo. Na kwa hiyo hata kwa mashabiki wa Simba yaliyotokea ndo football, yani ndio mpira. Kwa hiyo waendelee kuisupport team, na wanaisupport vipi team? Ni kwenda uwanjani. Yani ukimsikiliza Malon jana amehojiwa, amezungumza na vyombo vya habari, kocha, kwamba msituache. Yani mnavoacha maana yake unajua hapo hujatibu tatizo. Ndio unazidi kuongezea tatizo, maana yake mgeni atajiona kama mwenyeji, ataona kumbe tupo kama neutral ground. Ndio unazidi kuumia, kwa sababu mwisho wa siku hasa kikishinda wewe ndio unazidi kuumia, unaumia tena.
Utaumia tena.
Sasa kama hutaki kuumia, nenda akamsupport. Lakini kuna hoja samani ilikuwa mlizungumza wakati kusanyiko la timu Tanzania. Yaani inawezekana, sijajua, lakini naona kama kuna mashindano yalikuwa yanachezwa hapa Tanzania. Unajua yani is like a tournament, kwa sababu ndani ya siku 5 ardhi ya Tanzania ina Ivory Coast,
Kama ka tournament hivi. Ndio.
ina Gambia,
Gambia
Gambia.
ina Burundi, ina Morocco, ina Taifa Stars, timu 5 za taifa.
Kabla ya mechi ya Gabon, yes, nataka kusema kuna mechi imekuna.
Gabon 6. Wakati huo huo Al Hilal yuko hapa hapa sasa hivi anaenda na mwezi.
kwenye clubs, yes, yeah.
Sio, unanielewa? Yaani inawezekana, unajua kwanza alafu hebu imagine hoteli ambazo zimeingiza pesa, watu ambao wamepata hizo ajira.
Na wote wanakula, wanalala.
Mfano nitatolea mfano mmoja, Morocco wamefika, kuna kampuni ya Tanzania imepewa kazi ya ulinzi kwa wachezaji wa Morocco. Unajua wale wachezaji wenzetu ni wachezaji wakubwa sana, kwa hiyo kuna mikataba yao ambayo inalazimisha timu inapoenda kokote wapewe ulinzi maalum tofauti zaidi ya ule ambao wa timu nzima.
Bodyguard muhimu yani. Ni wa timu nzima.
Kwa hiyo unakuta let's say Ziyech ana mabodyguard 6, 4, sijui huyu Ashraf Hakimi ana mabodyguard 4, au ni personal, ambayo hiyo kazi imepewa kampuni
Amrabat hapa.
Kwa Tanzania, kwa wazawa,
yetu ya hapa hapa Tanzania.
Amrabat.
Mwisho wa siku Amrabat. Haya, kuna kitu ambacho watu wengi hawakijui. Wakati Morocco inacheza kwa mfano hapa, kulikuwa na jeti na mngojea Ashraf Hakimi. Yaani akimaliza mechi tu aondoke na ndege ya ile ya Morocco, anaondoka na hiyo jeti ambayo imetumwa na PSG.
ndege maalum.
Ndege maalum. Imelipa kiasi gani pale airport kama waiting charge?
Sure.
Hata timu ya taifa ya Ivory Coast.
Sofiane Amrabat na hivyo hivyo alikuwa na jeti na mngojea. Imelipa kiasi gani waiting charge? Kwa hiyo mpira yani ni kitu ambacho yani kama hospitality wa Tanzania tukiendelea nayo itakuja kutupa hela nyingi sana kupitia kwenye mpira. Na hapa ndio tunapokuja hoja mpya inapoibuka kwamba tuendelee kuwekeza zaidi katika miundombinu.
Ya, kweli.
Sio, unanielewa? Kwa sababu kadri timu zinavyokuja na tunavyotumia uwanja mmoja tu ule ule, maanake pia nao uwanja unaweza utachoka afu hata uchoka na wao.
Utachoka.
Lakini unapokuwa na miundombinu viwanja viwili vitatu jinyazi ile, maanake sisi wenyewe tunakuwa na amani.
Kuna kitu nilizungumza siku moja hapa nikasema kwa hali ninavyoiona siku zijazo inawezekana Tanzania ikawa habu ya timu mbalimbali Afrika kuja kuweka pre-season yao hapa. Naamini hivyo kwa sababu ya namna ambavyo ubora wa ligi yetu unavyoenda, timu zimeanza kuwa imara, na ili ukaweke pre-season sehemu, ukiacha tu mazingira, kuna factor ambayo unazingatia kwamba nitapata mechi za kirafiki zenye ushindani na uhitaji ambao sisi tayari
Kwanza tayari hiyo unachokisema ujue tayari kishatokea.
Shatokea.
yani El Hilali wapo
Kwa sababu wale ondoa Al Hilal, wale wa Djibouti akina Yakuba Songne wamekaa hapa karibia mwezi, walikaa karibia mwezi
Yakuba, Yakuba.
Wale
hata Sola,
hata sola ya
hata Sola
hata Sola. Kwa hiyo
Hilo unalosemea pia sisi nyuma ilishatokea. Nani waliweka kambi yao hapa wakati wanaenda World Cup Brazil nafikiri, si ndio?
Brazil.
Ivory Coast walishawahi kuweka kambi hapa wakati wanaenda World Cup na uwanja
New Zealand pia.
New Zealand kombe la mabara.
ulikuwa unatumika wa huo mmoja. Alichokisemea Charles nafikiri ndio cha kushikilia kwamba tuna uwanja huo mmoja, tuna host ya watu wengi kweli, tunapata kikubwa. Je, tungekuwa na viwanja vitatu vinne? Kwa sababu watu kwanza hawaji Tanzania kwa sababu ya uwanja tu, hilo lazima tuliweke sawa.
ya kabisa.
Nchi nyingi tu zina viwanja.
Kuna vitu vingi vinamshawishi mtu kuja kwetu. Kuna amani, kuna utulivu, kuna upatikanaji wa mahoteli na nini. Yaani ule
Kuna fakta
Ukarimu
ukarimu wa
nyingi.
wenyewe huo.
Watanzania ndio unaowafanya watu wengi wanakuja kukaa hapa. Kwa hiyo hayo yote yani pamoja na kuboresha viwanja, haya mengine yote lazima nayo tuendelee kuyaboresha taratibu, yaendelee kubaki vile vile yalivyo. Yaani amani yetu ya nchi ile iko sasa hivi.
Mimi tuendelee kuitunza.
Utulivu wetu, ule ukarimu ambao watu unajua si Tanzania ni tofauti na sehemu nyingine. Unaweza kukutana na mtu tu hotelini ukatamani tu kumsalimia, yani hata umjui.
Yeah.
Yaani unamsalimia tu, ile hali inatengeneza utofauti mkubwa sana.
Nikupe kisa nkini, kuna mchezaji mmoja wa nchi jirani, timu ya taifa ilikuwa inacheza nchi jirani katika hizi zinazozunguka. Ananiambia mbona askari wenu wa barabarani hawana bunduki? Sasa nikakumbuka nilikuwa na mwandamizi Chazi, tulienda kwenye nchi yao. Tukamkuta traffic. Kwanza yeye anaongoza kwa filimbi. Alafu anabongea mashine. Yaani huyo traffic kwa barabarani, alafu chuma inachungulia huku ujue. Sasa doria yao usiku, tulitoka usiku kidogo kwenda mimi Chazi, Ngoda, Oscar.
Wapi mimi?
Vipi, mbona mkatiza?
Mbona mkatiza?
Chazi vipi?
Mimi nauliza wapi?
Akasema nchi moja.
Sasa kati tunatoka hivi nchi jirani.
Ah, yeye anazungumzia huyo kutoka usiku.
Nchi jirani moja mojawapo.
Mlienda kuangalia mpira?
Doria ya usiku jamaa wana RPG. Sasa unajua yale mazingira mtu ukienda, kwa mfano kama mimi ukiniambia mna mechi kule nakuwa muoga. Yaani traffic tu ana SMG. Umeelewa? Doria wana RPG. Yeah, mtihani. Yaani kuna sehemu kidogo mimi ilibidi nijifanye mtu fulani hivi, unakumbuka ile Chazi?
Mimi tukio ambalo liliniogopesha zaidi kwenda katika ile nchi tena.
Hiyo siku umetoka usiku
Umekaa hotelini nje, yani nje ya jengo la hoteli nje. Sio umetoka umeenda kuzuru, yani umekaa nje ya hoteli. Mlinzi wa hoteli anakuja kukubembeleza, bwana naomba urudi chumbani. Yaani hata kama mnafanyia maongezi yenu, hebu
Tazungumzieni chumbani.
Mkafanyeni ndani.
ndani ya jengo, kwa sababu hapa muda wote mnaweza mkatupa mkatuletea matatizo. Nikamwambia ndugu yangu, mimi nadhani ndio mwanzo na mwisho kuja hapa tena.
na
Kapombe
Kwa hiyo ile inasababisha pia watu waogope kwenda.
sahihi kabisa.
Naam. Ulikuwa unataka kusema?
Kapombe, mimi tumezungumzia hapa kuhusiana na hizi timu ambazo zinakuja hapa nchini kwetu kuweka kambi, kufanya vitu na mambo kama hayo, kucheza michezo za kirafiki.
Gambia ame surprise.
Pamoja na masuala yote ya ambayo tunaamini yamesababisha amani, tulivu uliopo hapa katika nchi, ile hospitality yetu kama Watanzania, lakini hatuwezi kukataa kitu kimoja. Uwanja pia umetupa credit kubwa sana, kwa sababu ni uwanja ambao kwa ukanda huu wa kwetu tunaweza kusema ni miongoni mwa viwanja bora sana. Hii pia ina ushawishi mkubwa sana. Sasa kwa serikali na mambo ambayo yanaonekana sasa hizi, pesa zinaingia. Chaza amedadavua kwamba klabu zinaenda, zina timu zinazokuja zinakaa hotelini, zinaajiri walinzi, zinafanya kitu gani, zote pesa zinabaki hapa nchini kwetu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kama kutakuwa na muendelezo wa haya ambayo tumeyafanya sasa hivi, nchi itaingia kwenye mapato makubwa sana. Yaani utalii wa soka utakuwa miongoni mwa vyanzo vikubwa sana vya mapato kwa serikali. Kitu ambacho ninacho kwangu na picha moja ni kwamba ninaamini kwa mipango ya serikali ambayo wametuambia kuelekea kwenye AFCON ya 2027, baada ya AFCON nafikiri tutapiga hatua kubwa sana kulinganisha na sasa hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeahidiwa kuna viwanja vinaenda kujengwa, viwanja 7 kama sikosei,
Arusha na Dodoma vipi?
Arusha, Dodoma.
viwanja 7.
Uwanja wa Amani unaendelea vizuri
Yes, kuna viwanja 7 ambavyo miongoni mwao vitajengwa vipya, miongoni mwao vitaboreshwa.
Vitaboreshwa, yeah.
Hii itasaidia sana na itaboost sana kutoka hapa tulipo sasa hivi kwenda mbali zaidi. Na ninaamini kabisa mamlaka husika, mfano kama ya tourism, wanategemea mapato ya tourism katika nyanja tofauti tofauti. Hawajawahi kugusia kwa nyanja ya mpira, lakini naamini baada ya hapa mpira utakuwa miongoni mwa vyanzo vya pesa kwa serikali katika hii njia ya utalii.
kwenye mpira. Okay, kabisa kabisa, na ni kwa jambo hilo nisisitize kidogo, nijimegee. Inabidi uwanja wa Arusha uanze mapema kwa sababu unajua ile ndio gateway ya utalii.
Ya utalii. Yeah, kweli.
Mambo mengi huwa wageni wanatakiwa wafikie Arusha. Lakini sio uwanja wa mpira tu uwe mapema, runway ya uwanja wa ndege wa Arusha iongezeke angalau zitoe ndege kubwa kubwa kiasi.
Maana kuna umbali unajua zaidi ya kilomita kama 40 hivi kutoka Kia mpaka Arusha mjini pale. Inabidi ile Arusha mjini pale Kisongo na wenyewe uongezeke kwa sababu eneo lipo la kutosha na pafahamu vyema pale. Na wakishamaliza kujenga ule uwanja wa Arusha sasa, mbona cheka?
Si umesema anajimegea?
Sawa, tunaendelea.
Si unajimegea, jimegee kama Ngoda ajimegea
Amesema anajimegea, ndio ninavyocheka.
Ngoja na
Yaani
kwake.
Charity begins at home bwana.
anajimegea kweli yani.
Sasa nikijimegea pia kwenye timu yangu sasa ya Chelsea, maana jamaa alipiga Arsenal inabidi nimlipe.
Ngoda ajimegeaga kwao Mkwakwani.
Kuonesha ile nguvu ya mashabiki. Alikuwa anazungumzia ile nguvu ya mashabiki wa Arsenal wanavyojaa uwanjani. Kwamba tunasisitiza Simba wajae kwa sababu ndio mtaji wa vilabu vingi. Chelsea bana wenyewe walifika mbali zaidi. Walisema hii timu inanunuliwa na watu mbalimbali. Wanasema nunueni mnavyovinunua, milikini mnavyovimiliki kasoro uwanja. Yaani ule uwanja kwanza hautaki kubadilisha jina na wala haubomolewi kuhamishiwa sehemu nyingine. Utabaki pale pale, utaitwa hivyo Stamford Bridge. Hiyo ni nguvu ya mashabiki. Kwa hiyo hata aende akanunue nani? Wale wamegoma. Kwa hiyo Simba kidogo na imani leo hamtatuangusha. Yaani hamna watu 40,000 waende.
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri Simba. Pengine tuanze kwa comrade hapa Charles. Mechi ya leo ya Simba. Kama unawatakia kila laheri hivi, sasa kila mtu na staili yake ya kumtakia mtu kila laheri ili tumalize.
Hivyo hivyo kila la heri tunawatakia Simba. Mimi nawatakia kila la heri.
Kila laheri. Mwalad.
Kila inawezekana. Inawezekana kabisa kwa Mkapa kupata matokeo mazuri.
Kwa Simba, unataka umalizie kwa Simba.
Kwa Simba ya of course. Yeah.
Pengine.
Mimi niwatakie kila la heri. Tunaamini mechi itakuwa nzuri na naamini spidi ya kuanzia matokeo ya jana itaongeza mauzo mengi ya tiketi kwa upande wa Simba.
Sasa
Definitely kila la heri kwa Simba.
kila laheri kwa Simba.
Yes.
Wewe kwani utamaani tofauti? Mimi nataka nimalize kipindi. Si ndio hayo hayo?
Maoni yale yale.
Okay. Kama ni hayo hayo basi nikushukuru sana kwa muda wote tulikuwa sote hapa pamoja na wenzangu tukiangalia magazeti yakiandika kwa uchache kuhusiana na mambo ambayo yalitokea jana, lakini hapo wanakwenda kutokea leo.
Hayana tofauti.
Lakini nami nasisitiza shabiki wote wa Simba, tukutane Benjamin Mkapa. Binafsi nitakuwepo. Kwa hiyo tukutane pale kuhakikisha kwamba timu zetu zinapata mashabiki wa kutosha. Mpaka wakati mwingine, uwe na asubuhi njema.